Asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia. Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna alivyokiri na kuruhusu siku na masaa haya tuwe mahali hapa tukiwashirikisha wananchi wenzetu kwenye ajenda ya uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Nyansika mtoto wa Getama, mjukuu wa Mtena. Ufupi wa majina hayo Ngemo kama mwenezi alivyosema. Mimi ndio sauti yenu kwenye halmashauri ya jiji Dar es Salaam. Nina upendo mkuu kwenu kwamba 2020 kura zilitosha kwa Chama cha Mapinduzi, ngazi ya kata, ngazi ya jimbo, akili ngazi ya taifa kwa maana ya rais. Upendo ule mkatukopesha imani tukaendelea kuitumikia. Leo tuko kwenye kalenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao tulikutana nao 2019. Wenzetu wamemaliza muda wao wa miaka 5 katika utumishi wake. Sasa leo tunakuja kuanza ingwe nyingine. Tunaomba tuwasihi mtusikilize, mtupime, lakini mtulinganishe, ili tarehe 27 tuende tukachague viongozi walio bora, viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa karibu na sisi katika utumishi wa kuchukua kero zetu na kuziwasilisha kwenye mamlaka mbalimbali ngazi ya kata kadri itakavyowezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, fupi ya maneno haya naomba niwapitishe kwa uchache kama sio kwa ukamilifu mambo ambayo tumefanya kwa miaka 5 kwenye mtaa wetu, lakini pia nitawashirikisha yale ambayo yanakuwa na sura ya kata, kwamba kata inahitaji nini, lazima kifanyike kwa sura ya kata, na kata haiwezi kukamilika bila kutaja mtaa wetu wa Bomba Mbili. Bomba Mbili oye! Uchaguzi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda ya uchaguzi inakuja kila baada ya miaka 5. Wadau wa uchaguzi ni watu wawili. Yuko mtu mmoja anaitwa mgombea, yuko mtu mwingine anaitwa mpiga kura. Sasa leo tumekuja kuzungumza na wapiga kura baada ya kuwa tumepata ajenda ya awali ya kupata wagombea. Naomba niwaambie, wagombea bora utawakuta kwenye Chama cha Mapinduzi na si mwingine ni Shamsi na timu yake kwa mtaa wetu wa Bomba Mbili. Shamsi ni kijana wetu, tumekuwa naye, tunamfahamu, lakini amepikwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata upatikanaji wake amepita kwenye tanuru la moto na timu yake. Naomba niwaambie, Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali. Kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali na serikali inatokana na nyinyi wananchi, naomba mtuamini, mtupe imani, tutawalipa imani katika kuchagua viongozi waliopitishwa na Chama cha Mapinduzi walioko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi Nyansika diwani wenu, mitaani nayo minne, mtaa huu nimejitahidi sana. Kichukua Bomba Mbili ya 20 kurudi nyuma, si Bomba Mbili ya 24. Yako mambo tumeyafanya. Jambo la kwanza, tuna shule ya msingi. Nilitaka ile shule iwe shule mbili ili tuongeze vyumba vya madarasa, lakini kwa ufinyu eneo tumeongeza madarasa 7 pale kupunguza msongamano na wingi wa watoto. Lakini pale tumejenga matundu 16 ya vyoo. Zaidi sana tunaendelea kujenga ukuta wa kuzunguka uzio wa shule, lakini pia tumejenga kisima pale, watoto wetu wanapata maji, maji ambayo ni salama kabisa kabisa. Tulipata ufadhili tukachimba kisima pale, kinafanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye shule yetu ile ya Bomba Mbili liko wazo mezani kwamba tununue tufidie wananchi wale waliopakana ile shule, tufike barabara kuu pale. Dhamira ni nini? Tunataka tuwe na shule inayotosha. Bomba Mbili kumekuwa na shida ya maeneo. Kupitia kikao hiki, kama tutaweza kushirikiana kwa ile falsafa ya kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Kiongozi anaonyesha njia, mwananchi anajenga nchi.
Tunao watu, tunao ardhi, tunayo siasa safi ya Chama cha Mapinduzi, tunao uongozi bora wa Nyansika anayesema na nyinyi. Shida kubwa sasa inakuja kwenye ardhi, changamoto. Tunaomba mtusaidie tupate eneo upande wa Bomba Mbili Kaskazini ili tusogeze huduma. Mwananchi atakayekiri kuridhia akatupatia eneo atafanya jambo jema sana ili tuweze kujenga shule ya msingi nyingine hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sehemu tuliyoko hapa watoto wengi wanaenda Kerezange, na chini yangu nyuma yangu hapa uko mto. Changamoto inayotugharimu sana nyakati za mvua, lakini mipango iko mizuri. Naomba kuwashirikisha kwamba kwenye upande wa barabara tumekuwa tukiendelea na matengenezo ya barabara kwa diwani, kwa Osama, kadiri hali ilivyoruhusu, tukiweka kifusi, tukiichonga ili tuweze kupita, ijapokuwa kuna changamoto nyingi sana kulingana na nature ya udongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu mwenyekiti wa kikao, tunayo barabara kutoka kwa Mkolemba kuja mpaka kwa Kapungu. Barabara hii tumekuwa tukifanyia marekebisho kadri hali ilivyoruhusu. Tumeshawishika kwamba barabara hii sasa ipite Kanyigu ili ije mahali hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwashirikishe wananchi wa Bomba Mbili kwamba nyuma yangu hapa kwenye daraja juzi kati hapa lilikatika. Tumeshapata mkandarasi, katibu wa tawi ni shahidi, tumemleta mkandarasi, tunajenga midomo mitatu mahali hapo, na huo mto tunauchimba ili unyooke sasa kusiwe na kukatika katika. Panapo majaliwa wiki kesho anaanza kazi. Niwalike nikiwaambia maendeleo ni hatua. Maendeleo yanakuja kama tulivyozaliwa. Hakuna mmoja wetu aliyezaliwa akanyanyuka akaitwa mtu mzima. Niwalike nikiwaambia heri anayekuambia ukweli kuliko anayekudanganya. Shehe Tondo atakuwa shahidi. Yeye ni mkazi wa muda mrefu mahali hapa. Ukimwambia Bomba Mbili hamna maendeleo atakukatalia. Bomba Mbili kulikuwa hamna umeme, mheshimiwa mgeni rasmi. Mzungumzaji mmoja amesema sasa hivi umeme unawaka. Lakini Bomba Mbili kulikuwa hamna barabara. Barabara ndio hizi zinatengenezwa kwa hatua kadri uwezo unavyoruhusu. Naomba mtukopeshe imani. Mnayezungumza naye anaomba wasaidizi wa mtaa wenu, wasaidizi ambao wataenda kuimba lugha moja, watachukua matatizo ya Bomba Mbili, watanikabidhi, nitaenda nayo kwenye halmashauri yenu ya jiji la Dar es Salaam katika utatuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye barabara tumejenga kivuko pale palikuwa panaitwa Mwanzo Mgumu, lakini nikawashawishi kwamba tubadilishe jina. Tukiendelea kusema Mwanzo Mgumu patakuwa pagumu kweli. Wananchi wale wamekiri, tumebadilisha sasa hapa itu Mwanzo Mgumu. Mheshimiwa Shetondo panaitwaje? Shetondo panaitwaje pale sasa hivi? Anasema panaitwa Mwanzo Mwema. Unajua wakati mwingine majina yanaweza kuashiria mfanano. Nikaomba kwamba sasa tupaondoe Mwanzo Mgumu pao Mwanzo Mwema. Tumejenga karavati pale. Kitoka hapa kwenda hospitali unaweza kwenda na bodaboda bila usumbufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye barabara pale kwa Msumi Mto Mzinga, yuko mzungumzaji yule ambaye sio alikuwa mwimbaji, kasema mambo mengi pale kwamba mvua ikinyesha huwezi kupita pale. Sasa tumeenda kukomesha. Nimehangaika na lile eneo muda mrefu toka nimeingia 2020, lakini nimefanikiwa. Tunajenga daraja la midomo mitano. Daraja la midomo mitano linaenda kuwa suluhisho. Lakini tutachimba sana lile eneo ili maji sasa yasisimame. Tutachimba kulia na kushoto, maji yanakotokea na kuelekea, ili sasa daraja lile liwe suluhisho la kudumu. Tunasema hivyo kwa sababu ilikuwa ni shida wakati wa masika kwenda kupata huduma hospitali yetu ya Kivule. Sasa ndugu zangu niwaambie, maendeleo ni hatua. Tumekomesha pale, tunaenda kutibu ule ugonjwa wa kuvua viatu, sasa hautakuwepo. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hilo tumefanikiwa kwa kiwango hicho. Niwaalike nikiwaambia, kusema jambo lingine, kufanya jambo lingine. Hakuna binadamu anayeshindwa kusema, lakini unaposema hauna mtu wa kukusimamia ni tatizo. Mimi haya naye yasema kila baada ya miezi 6 natakiwa nikapeleke utekelezaji wa ilani kwenye chama, niwaeleze.
Kwenye mtaa wetu wa Bomba Mbili tunao watu 6 ambao wanawakilisha, wanakuja kusikiliza utekelezaji wa ilani. Mwisho wa siku huwa tunatembelea ile miradi, wanasema kweli si kweli. Kwa hiyo mimi ninazungumza na nyinyi sina asili ya kuwadanganya. Naomba niwashawishi, niwaalike, niwaambie mtusaidie kura zenu ili tuendelee kuibadilisha Bomba Mbili kadiri itakavyowezekana. 20 wakati naingia shule Bomba Mbili watoto walikuwa wanakaa chini, lakini sasa hivi hawakai chini. Kama ni uongo, kesho muende shuleni pale mtaangalia miujiza. Watoto walikuwa wanakaa chini, lakini kwa sasa watoto hawakai chini na vyumba vimeongezeka.